Kazi zipi ambazo ni za lazima katika ufugaji, hasa ufugaji wa ndege? Mambo ya msingi sana kufanya unapoamka asubuhi tu, na hii ratiba au kazi hizi za asubuhi sharti kila mfanyakazi pale shambani azifahamu, kwa sababu ikiwa mko wafanyakazi watatu, wanne, watano, wote inatakiwa mfahamu, kuanzia boss mpaka yule mfanyakazi wa mwisho, yafaa kujua hizi kazi, kila mtu ajue. Inapotokea kwamba mmoja hayupo, mwingine anaweza kufanya vile vile, kwa sababu hizi ndio morning routine. Kazi lazima kuzifanya kila asubuhi. Hizi ndo morning routine ambazo yafaa kuzifanya. Kazi za kila siku asubuhi utazifanya.
Hujambo na karibu katika chaneli ya AjeFarms, mashamba yanayotembea.
Kazi zipi ambazo ni za lazima katika ufugaji, hasa ufugaji wa ndege? Unapoamka asubuhi lazima utambue kazi zifuatazo ni za lazima na inafaa timu yako yote ijue. Cha kwanza, itabidi ukague vyombo, kuviosha na kuweka maji katika vyombo vile, ambapo vile vyombo visafishe vizuri na uhakikishe kwamba unaweka maji kwa ajili ya mifugo ambayo umeifuga. Maji ni hitajio la kwanza kabisa pale katika eneo lako. Kumbuka pia vyombo inatofautiana na aina ya mifugo ulionayo. Kwa hapa sisi tumeamua kuweka kwenye beseni, na baada hapo itabidi uongeze chakula. Chakula muhimu sana, na chakula chako kifate vile vigezo vya msingi sana kwamba kiwe na mchanganyiko wote wa virutubisho, pumba ikiwemo, lakini ukiweka na madini mbalimbali, konokono. Tutakuonesha hapo baadaye namna tunavyoandaa chakula. Umeona? Kama hicho chakula tayari kipo tayari. Unaweza kuloanisha maji kidogo kama upande wa kama ni pumba ile laini, lakini tunashauri sana watu watumie chakula kile cha pellets, kile chakula cha punje punje. Maji kiasi tu, usiweke maji mengi kwa sababu ukiweka maji mengi pia ni hatari kwa mifugo jamii ya kuku. Kwa hiyo ukishamaliza hapo kutofautiana na aina za mabanda ulizonazo. Mfano banda ile ambayo tuko nalo ni banda la tuseme ni semi automatic. Banda hili pia nao utakagua kuangalia kama maji yapo, mifumo ya maji ambapo unakagua kama maji yanatoka vizuri, ni jambo la msingi sana. Kwa hiyo unahakikisha kwamba kama maji hayapo utaongeza kwenye dumu kama hili hapo, naona hili dumu unaongezea maji, lakini pia mfumo huu wa banda pia utakagua chakula kama kipo katika kwa ajili ya mifugo yako, kwa sababu chakula ni hitajio la msingi sana pamoja na maji. Uzuri wa banda hili, ukija upande wa takataka kwamba ule uchafu kinyesi chake kitakuwa kinadondokea chini. Kwa hiyo kila ndege pale yuko salama, akijisaidia pale kinyesi chake kinadondokea chini. Kwa hiyo unamwona yule pale kama hivyo anakunywa maji, kwa hiyo maji yapo. Yeye anakushajua kabisa kwamba anakunywa maji pale. Kwa hiyo kama maji yapo, chakula kipo, na mabanda automatically anajisafisha kwa sababu kinyesi chake kinaruka kinaenda chini moja kwa moja kama unavyoona hapa. Kwa hiyo kazi yako itakuwa nyepesi. Hiyo ni morning routine. Kazi ya kwanza, hakikisha kwamba kuna maji, mabanda ni masafi. Kazi ya pili utaweka chakula, na kazi ya tatu tunaenda kuonesha kitu ambacho utaangalia pia ni nini. Unaona, hiki ni chakula, nikueleza kwamba inabidi kuwe na virutubisho muhimu sana ambavyo unakuwa umenunua, umeandaa, yaani konokono ambao baada haijasagwa. Kwa mfumo huu ina maana baadaye itasagwa hii na kuchanganya kwenye pumba. Kwa hiyo uwepo wa chakula muda wote sio chakula ili mradi, bali chakula ambacho kina virutubisho vyote vya msingi kama protein ambayo ni muhimu sana kutoka kwenye dagaa, madini mbalimbali kutoka kwenye konokono, inaweza kuchanganya pia mchanga au kuchanganya na dawa za asili kama tutavyokuonesha katika vipindi vinavyokuja kwamba tunatumia pia dawa za asili tunachanganya kwenye vyakula. Mambo ya msingi sana kufanya unapoamka asubuhi tu, na hii ratiba au kazi hizi za asubuhi sharti kila mfanyakazi pale shambani azifahamu, kwa sababu ikiwa mko wafanyakazi watatu, wanne, watano, wote inatakiwa mfahamu, kuanzia boss mpaka yule mfanyakazi wa mwisho, yafaa kujua hizi kazi, kila mtu ajue. Inapotokea kwamba mmoja hayupo, mwingine anaweza kufanya vile vile, kwa sababu hizi ndio morning routine. Kazi lazima kuzifanya kila asubuhi. Hizi ndo morning routine ambazo yafaa kuzifanya. Kazi za kila siku asubuhi utazifanya, kwamba utacheki vifaa vyako, utasafisha banda, utaweka chakula, utaweka maji na kukagua mifugo yako. Twende kuangalia kitu kingine ambacho unatakiwa kufanya katika maeneo ya mabanda au eneo la kufugia mifugo yako unapoamka tu asubuhi mapema, kitu gani kingine ambacho unafanya? Tuweze tukaangalia. Mara Baada ya kuweka maji na chakula, itabidi kwanza pia uangalie mabanda yako. Mabanda yako yataanza kwa kusafishwa. Hii ni eneo la nje ambapo tulishasafisha tayari, lakini pia utafanya utaratibu wa kuhakikisha kwamba unakagua mabanda yako na kuhakikisha kwamba yanakuwa safi. Kwa hiyo hakikisha kwamba unasafisha mabanda yako, jambo la msingi sana hilo. Lakini mifumo yetu ya mabanda yanatofautiana. Kuna yale mabanda ya chini, kuna cages kama hizi ambazo unaona kwamba namna zilivyotengenezwa peke yake. Kuna kichoteo au kile kinachokusanya takataka au uchafu wa ile mifugo. Kwa hiyo unaona kama hapa na kuonesha kwa utaratibu kidogo. Unaona hiyo tayari hii kule juu kuna mifugo, kuna batabukini, lakini chini yake kuna matundu ambayo wakijisaidia inaingia kwenye tray hizi. Kwa hiyo utatoa ule uchafu na kisha kwamba ule uchafu unaenda kutumika katika kazi nyingine ya bustani. Nitakuonesha hivi punde. Unaona? Kwa hiyo hakuna kinachotupwa shambani. Ile mbolea inatolewa vizuri. Hiyo ni kazi ya tatu pale pale shambani unapofanya, kuhakikisha kwamba mabanda yako yanakuwa safi. Utakagua vizuri, utasafisha yale mabanda na ile mbolea utaichukua. Kwa hizi tray kama unavyoona, mara baada ya kutoa uchafu nazirudisha vile vile kama ilivyokuwa awali, narudishia katika zile cages zake. Mifumo ya mabanda kama unavyoona, ndege anakuwa yuko juu, lakini katikati yake unaona hapa, katikati yake hapa ndio kunaingia tray ya kukusanya uchafu. Kwa hiyo akijisaidia kule juu, kinyesi kinapokelewa chini hapa kwenye tray maalum ambazo nazitoa kila siku asubuhi, na baada ya kutoa kinyesi chao ambao ni mbolea sasa, ni mali unapeleka kwenye bustani ya maua na weka katika mimea ile ya maua iweze kustawi vizuri. Hapa nachofanya na maana ile mimea unaona kuna mimea mbalimbali ambayo tumestawisha. Huu hapa ni mmea wa zambarau, lakini pia iko michikichi, iko parachichi, iko michungwa, iko michenza, iko miembe. Tunahakikisha kwamba tunaweza kuongeza ile mbolea ambayo tumetoa kwenye mabanda na kuweza kuongezea katika mimea ile. Kwa hiyo hapa somo kubwa ni kwamba usitupe mbolea, bali itumie katika bustani yako pale shambani. Waweza pia kupaki mbolea hii, lakini ziko mashine pia za kukausha mbolea hii kuweza kupaki kwenye mifuko na kisha kuweza kuiuza kama biashara ndani ya biashara yako ya ufugaji wa kuku ama ndege wengine. Kagua asubuhi, jambo la msingi pia kuangalia ni kama ndege wako wanataga. Kutaga ni ishara nzuri kwamba ndege pengine wanapata virutubisho vizuri. Kwa hiyo asubuhi ukiamka unatizama mabanda yako ambayo ni kwa ajili ya kutagia. Kama unavyotizama hapa, tumetenga mabanda haya. Kila ndege anaitaga iko na banda lake, na ndani tumeweka tile. Unaona tumeweka tile, na zile tile tumeweka maranda ya mbao, na kisha yale maranda ya mbao ndo tunategemea ndege anaitaga. Tukija kukagua asubuhi kabla ya kuwatoa. Kuna wengine ndege wanataga asubuhi, ndege wengine wanataga mchana na ndege wengine wanataga usiku. Kwa hiyo tunakuja kukagua kama usiku aliweza kutaga. Ishara ya kutaga tunaweza kuangalia idadi ya mayai kama inaongezeka pale katika kiota chake. Mtu angalie kama leo ametaga. Wow, leo ametaga. Kwa hiyo hiyo ni ishara nzuri sana kwamba ndege wetu ana afya nzuri, wanapata lishe nzuri. Kwa hiyo hii inaashiria kwamba shamba lako linakuwa, kwa sababu bila kuwa na mayai, bila kuwa na vifaranga, shamba lako itabakia na ndege 10 wale wale, 100 wale wale. Kwa hiyo kazi yetu imekwenda vizuri. Hapa tunatoka katika banda, tumekagua vizuri na tuhakikisha kwamba mabanda yale yako salama. Kama utizama, kila banda la kutagia lina mlango wake, lakini liko na tile. Tile ambayo imetengenezwa kwa mithili ya kiota. Kama ulivyoona pale, kile kiota tumewekea pumba zile. Umeona? Kwa hiyo kazi zote za msingi hizo utazifanya kila siku asubuhi. Jambo la mwisho kabisa kama morning routine pale shambani kwako, Katika sehemu yako ya mapokezi ya wageni pale shambani, ambao tunashauri lazima uende kuweka vitabu na kuhakikisha kwamba unakagua vitabu kwa ajili ya kupokea wageni wako pale shambani. Eneo lako la kupokelea wageni of course lazima liwe limeandaliwa vizuri asubuhi, kumewekwa viti. Hiyo ni rutini ya msingi sana. Hata kama unaweka benchi, hakikisha kwamba benchi lako lipo kutokana na mazingira yako yalivyo, na si lazima ujenge ofisi kubwa pale shambani, inaweza kuwa ni banda hata la nyasi, lakini lazima kuwe na maeneo ya kupokea wageni. Kwa hiyo hapa wageni wataingia, na mwisho wa siku uandae vitabu cha kuweza kusaini wale wageni wako, kutunza kumbukumbu nani alitembelea shamba lako. Hichi ni kitabu ambacho kila siku asubuhi lazima kiwepo pale hapo katika sehemu ya kupokelea wageni, na wageni watafika na kusaini. Wageni watafika asubuhi na kusaini, ambapo hizo wanavyosign mantiki yake ni kubwa sana kwamba unaweza kuwa na kumbukumbu kujua kwa mwaka nimetembelea watu wangapi, walikuwa wanahitaji nini pale shambani, na hii itakusaidia sana unapotaka kufanya mawasiliano. Pengine umezalisha watu walikuja na ulizia labda vifaranga broiler, sasa umefika muda umezalisha broiler. Sasa wale utachukua namba zao za simu wote wale waliotembelea wanaulizia broiler vifaranga, utawapigia simu kwa sababu tayari ulikuwa na kumbukumbu zako vizuri. Sehemu ya mapokezi pia unatunza kumbukumbu zako, idadi ya mayai yaliyotagwa kwa siku, chakula ulichokuwa umetumia kwa siku, kumbukumbu mbalimbali za wafanyakazi waliofanya kazi pale shambani wamelipwa. Kwa kutakuwa na payment voucher pale, kutakuwa na vitu mbalimbali pale, kama ni kijiofisi fulani ambacho ni kidogo, lakini chenye kuwa kinafanya kazi kubwa sana za shamba, kwa sababu kumbuka shamba bila kuwa na kumbukumbu zozote, kuwa na maeneo ambayo kama sehemu yako ya kupokelea wageni itakuwa branded kutokana na wewe unavyotaka wewe iwe. Waweza kuweka mabango mbalimbali pale kwenye sehemu ya kupokelea wageni, waweza kuweka showcase baadhi ya bidhaa ulizonazo. Kama sisi hapa tunao madawa mbalimbali kama hizi dawa za asili za Aja Organics ambazo zinatumika katika kwa ajili ya mifugo, kwa ajili ya mimea, ambao utakuta tumeweka pale mbegu za asili ambazo tumeandaa wenyewe, tumeweza kuzibrand. Kwa hiyo utaonesha pale kazi unaofanya kwa ufupi, ili yule pale anayetembelea pale aweze kuona kile unachofanya. Lakini pia sio kizembe kiasi hicho, na hata vitabu pale kama unavyoona vitabu mbalimbali ambavyo tunauza bidhaa za hapa hapa shambani. Kwa hiyo utakuta kuna vitabu vya ufugaji na kilimo ambavyo vitakuwepo pale kwa ajili ya kuonesha wale watembeleaji wa shamba lako waweze kufika hapo, pengine watanunua vitabu, huwezi kujua, pengine watataka kununua chakula cha mifugo. Tuna vitu mbalimbali ambavyo tunakuwa tumeweka pale kama zile tray pale mbele unazoziona zile, hizo tray za kukaushia matunda kwa kutumia jua unaziona pale mbele. Kwa hiyo atapofika hapa mgeni ataweza kuonyeshwa baadhi ya bidhaa ambazo unauza pale shambani. Inakuwa kama vile supermarket ya shamba. Unazalisha asali, weka pale asali pale katika eneo la mapokezi kama tulivyofanya sisi. Hivi vitu lazima uvipange kila siku asubuhi viwepo, kwa sababu ukifungua umefungua. So mgeni anafika, unaanza tena kutafuta kitabu cha kusaini wageni, itaonekana kama vile hauko serious na kazi yako au huipendi kazi yako. Lakini pia sisi kwa kwetu sisi tumepangilia kutokana na tulivyokuwa tumejiandaa. Wewe utapanga kutokana na unavyotaka kupanga. Sisi kitu kingine unaona tunaweka mashine mbalimbali ambazo tunauza, kama hii mashine ya kutengeneza chakula unaiona pale, ya kutengeneza pellets, chakula cha punje punje ile pale. Utaona pia tuko na incubator pale ambazo tunaonyesha baadhi ya bidhaa ambazo tunaweza kuwauzia wanaotembelea shamba letu. Ile pale incubator ya mayai 1500. Lakini tutakuonyesha pia kama hizi shed nets. Kwa hiyo bidhaa mbalimbali zitaonyeshwa hapa eneo la mapokezi, ambapo wageni watafika kusaini kwenye kitabu na kuweza kuelezewa kuhusiana na kazi zako za shamba kwa ujumla. Pale shambani mnafanya nini? Yeyote aliye pale pale shambani, yeyote aliyepo shambani, mfanyakazi yote sharti ajue haya yote haya morning routine. Morning routine kama tukutajia, kusafisha banda, kuweka maji, kuweka chakula, kukagua sehemu ya kutagia kama wametaga ndege, kuandaa eneo la mapokezi, kuhakikisha kama kuna vitabu vya kusainia na viti vyote vya kwa ajili ya kupokelea wageni. Haya ni mambo msingi sana ambayo itabidi kuyafanya kila siku asubuhi. Yeyote aliyepo pale shambani, kama timu lazima utengeneze timu ambayo yeyote alipo shambani pale kwako, shambani kwako, sharti haya mambo ayajue, na kama inawezekana kila mtu aelimishwe, na haya hizi kazi hizi zibandikwe eneo la wazi ambapo kila mfanyakazi, kila mtu aliyepo shambani apate kujua kwamba okay, nikiamka asubuhi vyovyote vile natakiwa nifanye 1, 2, 3, 4, 5. Shambani ni teamwork. Pengine hii ni mara yako ya kwanza unatazama vipindi vyetu kutoka Ajefarms Mashamba yanayotembea, kisha una subscribe na like na kushare video hii. Lakini pia kwa masomo ya vitabu, madawa ya asili, utotoleshaji wa mayai kwa kutumia pumba, njia zote za asili, organicfarming, tafadhali tu WhatsApp kwa namba ya simu 0743 812 853.
Waweza pia kutembelea tovuti yetu kujionea fursa mbalimbali kwa anwani ya www.ajefarms.com. Tukutane wakati mwingine. Leo mchana tunaonesha maendeleo ya utotoleshaji wa mayai kwa kutumia pumba. Leo ni siku yetu ya 5, lakini siku ya 4 yale mayai tulipoyaweka kwenye pumba, tutakuonesha nini kinajiri. Tukutane zetu jioni hapo mjini YouTube leo mchana ama leo jioni saa 11. Tunakupenda sana AjeFarms, mashamba yanayotembea. Na wewe kama unatupenda, tunakuletea vitu vizuri bila choyo, bila iana, bila wivu. Akisha unatupa maua yetu kwa kusubscribe hapa, kulike video hii, lakini pia kushare. Kwa kufanya hivyo utakuwa umetupa maua tungali hai. Utakuwa umetupa moyo wa kuendelea kukuletea vipindi vya namna hii pale pale ulipo na kuweza kuelimisha na kukomboa kifikra, kiuchumi kupitia ufugaji na kilimo.
Kuwa mkulima sio tabu tena. Changamoto za mazao au mifugo sasa kwisha habari yake. AjeFarms wamekuja na suluhisho la kudumu na sasa wanakuletea vitabu mbalimbali vya mazao na mifugo. Kama una changamoto za kilimo, vitabu hivi ndio suluhisho lako. Kukufikia ni rahisi, unaweza kuvipata kwa njia ya WhatsApp au kutumiwa popote nchini na hata nje ya nchi. Cha kufanya, wasiliana na AjeFarms leo kwa 0757757968. Bei za vitabu hivi ni ndogo sawa na bure. Nunua leo kitabu chako uunganishwe kwenye kundi la WhatsApp la zao husika.
Hatujamaliza.
Kama wewe ni mkulima, una mazao na hujui wapi utapata soko zuri la kukupa faida, wala usijali. Kama wewe ni mnunuzi wa mazao na hujui ni wapi utapata mzigo, nawe pia usikonde. Hapa kuna mkulima na pale kuna mnunuzi. Ni nani wa kuwakutanisha moja kwa moja? Ni AjeFarms. Si hivyo tu, kupitia mtandao wa AjeFarms unaweza kujua bei za zao lolote lile nchini. Cha kufanya ni wewe kuwasiliana nao kupitia WhatsApp au piga simu. Wafuate kule Instagram, Facebook na YouTube kwa jina la AjeFarms. Wote mnakaribishwa.